Ndiyo, jana kuna sehemu ambayo tumekwama. Amosi alipata nafasi ya kutueleza kwamba umefika wakati yeye amepata rafiki akamshauri. Tunajua kwenye maisha yetu tuna watu ambao wanatuzunguka na kuna ambao tunawaamini sana, hasa kuzungumza nao maisha yetu ambayo tunayapitia pale ambapo tunafikwa na vitu vizito. Yes, tunaamini pengine tunaweza tukashare na watu wakatushauri. Amosi anasema mimi yuko rafiki ambaye nimeshare naye na kuna jambo anatamani kushare na mimi, yani kunieleza nini cha kufanya, hali ya mke wangu iliyopo kwa sasa, makosa aliyonikosea mke wangu mimi, na akakiri kuwa amekosea, kitendo cha kupewa ujauzito na bosi wake. Na Amosi anasema mimi kwa sasa nimechagua fungu la kutulia kwa sababu naona umri pia na wakati ambao umefika, ingawa kipindi changu cha ujana nimerukaruka sana, hivyo ilikuwa rahisi kumbaini ama kugundua kuwa mke wangu yeye anatoka nje ya ndoa. Amosi anasema lakini hapa rafiki yangu ananieleza, baada ya kumwambia mke wangu kwamba sasa tunafanyaje, na mke wangu amekataa kabisa, hayuko tayari kutoa ujauzito kwani yeye anaogopa. Lakini mimi rafiki yangu ameniambia kuna mambo ya kufanya, yaani wewe usipate shida, ziko dawa zipo, yani kuna vitu vipo, yani wewe utamchanganyia tu atatumia na tayari mambo yatakuwa mepesi sana. Amosi anasema mimi ni nani hata nipinge, kwa sababu nipo katika kuamini na nipo katika kutamani hichi kitu kitoke. Yani pamoja na kwamba mke wangu ameniomba msamaha, lakini nitakuwa ni mwanaume wa namna gani? Na Amosi anasema yani kulibeba si rahisi, yani si rahisi, yani mimi nalibebaje hili jambo? Yani mtoto anazaliwa na sio mtoto wangu, na itakuwaje? Yani kuna vitu mimi nimefikiria, nikaona rafiki yangu kitu anachonishauri ni kitu cha msingi sana. Ndiyo. Na Amosi anasema nakumbuka siku zilisogea. Sasa mke wangu yeye hafanyi kazi, yuko nyumbani, na kilichosababisha kumwachisha kazi ni hayo mahusiano na kilipofikia. Amosi anasema mimi nimeongea na rafiki yangu na amenipa taratibu na akaniambia hiki basi utaweka kwenye kinywaji, yani nyie si mnatoka, tafuteni mtoko, mnatoka na mke wako, mnatoka vizuri, mna enjoy, lakini kwenye huo mtoko basi unamaliza kila kitu. Hakikisha kabisa, hakikisha yeye atalala hospitali, wewe utalala nyumbani. Hakikisha hayo mawili yanafanyika usiku huo, kwa sababu yani najua kabisa kuna mambo yatatokea, lakini usiogope. Nikamwambia kuna shida, na akaniambia hivi vitu vinafanyika bwana, tena hivi bado mapema, yani vinafanyika mbona? Vinafanyika bwana, ila tu wewe utajifanya kama ni yani vitu vimetokea tu bahati mbaya, lakini kila kitu nakifahamu na sehemu ya kumpeleka. Na Musa anasema rafiki yangu akanielezea sehemu, kituo cha afya ambacho tutampeleka ni sehemu fulani, huyo mtu tushampanga tayari, ndio huyo daktari tushampanga tayari. Amosi anasema ndivyo ambavyo imekuwa. Nakumbuka siku hii nimerudi nyumbani, mke wangu anatabasamu sana, yani ana furaha kweli kweli. Na mimi nikamwambia natamani leo mke wangu tutoke tukale chakula cha jioni, si hapa nyumbani. Tutoke twende sehemu nzuri sana tukatulie hapo. Mke wangu alifurahi sana. Alifurahi, na unajua tena mtu aliyekukosea alafu ukaona wewe unataka kumtendea wema, kuna kahali fulani tu mtu huwa anakahisi, yani imekuwaje, yani mbona ni zaidi ya wema huu. Amosi anasema unajua tena mambo haya. Basi nakumbuka alijiandaa vizuri, tunatoka na hii tayari nimeshaweka mpango sawa sawa na nilivyopewa maelekezo. Amosi anasema tulitoka tukapata pahala tunakaa, lakini siku naikumbuka sana, mke wangu aliniambia kitu. Akaniambia, mume wangu, kama umefanya hii kutoka katika moyo wako nimefurahi sana, lakini usikute umefanya hii ukiwa kuna mambo yako umeyakusudia.
Sitapenda. Nikamwambia kwa nini unasema hivyo? Amosi anasema jua nilishtuka. Yaani kwa nini ameongea hivyo? Amosi anasema mke wangu ananiambia hapana. Hapana, yani ninahisi tu unajua mimi nimekukosea wewe. Alafu unanitoa, yani unanitendea kitu kama hiki. Nikamwambia si kwa sababu tumeshamaliza. Si tumeshayamaliza mke wangu. Yaani wewe una mashaka gani? Akaniambia no, unajua mimi nimekukosea. Alafu leo tuko hapa. Yaani hata kama umenisamehe ndio, lakini imekuwa mapema sana. Yaani imekuwa mapema sana kunitendea haya. Unajua binadamu tena hasira za mtu inategemea. Kuna mwingine anaweza kukwambia nimekusamehe, lakini jambo bado linakuwa linamsumbua kwenye moyo wake. Lakini naona kama mapema sana tumetoka na umenitendea haya. Amosi anasema nikamwambia sasa mimi ndo nipo kwenye moyo. Yaani moyo wangu naujua mimi. Yaani wewe mke wangu mambo haya tushamaliza bwana. Alafu tumetoka hapa tuzungumze kitu tunachozungumzia leo. Tusiongee kuhusu jana. Tusiongee kuhusu vitu vilivyopita. Unajua ninavyokupenda? Nakupenda sana. Yaani leo tuko hapa. Nataka tu enjoy, tufurahi. Yaani kama tumekutana jana. Ndio. Amosi anasema mke wangu akaniambia basi sawa. Mimi nafurahi sana. Nafurahi sana. Nikamwambia bado hujawa na furaha. Naona una mashaka mashaka kweli. Yaani una wasiwasi. Yaani una bado hujawa sawa. Ngoja nakuja. Amosi anasema nitoka hapa nikaenda kuweka mambo sawa katika upande wa vinywaji. Amosi anasema nikaja hapa nikatulia. Kumbuka mke wangu akanieleza mimi nilivyo naendelea kukaa, dakika zinavyozidi kusogea hapa nazidi kujisikia vizuri. Hii ni sehemu nzuri, utaniambia leo. Ulishakuja na nani hapa? Mbona umeijua hii sehemu na mbona ni sehemu ambayo nimeipenda, inaonekana ni sehemu pendwa sana kwa wanawake. Nikamwambia ina maana mimi ni mwanamke? Ah, hapana. Yaani ni sehemu pendwa ambayo wanawake hupenda kutolewa. Yaani nikashangaa wewe umeijuaje? Yaani wakati huja kunileta mimi hapa. Na naona meza kadhaa kadhaa watu wamekaa kwa kapo. Kwa hiyo mimi inanifanya kama usikute ushakuja na mtu mwingine hapa. Amosi anasema katika namna ya kutaniana, lakini nikamwambia hapana. Vitu ama kitu kizuri huwa kinajitangaza chenyewe. Mimi nimepafahamu kupitia matangazo kwamba kuna sehemu nzuri na inafaa tuwepo leo mimi na wewe. Amosi anasema tuko hapa. Nakumbuka tulipata chakula na kinywaji kikaja hapa. Amosi anasema nakumbuka nilimpa funguo za gari mke wangu, nikamwambia sasa hapa kwa sababu natamani tukaekae kidogo. Amosi anasema kuna kitu nilimtuma mke wangu kwenye gari, lakini lengo hata si hilo jambo. Lengo ni kwamba anyanyuke ili mimi niweze kuweka hiyo dawa ambayo mimi nimeambiwa nikiweka tu, yaani kuna muda tu kamda kadogo katachukua hapo, lakini nivute muda nisiende nyumbani, niendelee kukaa naye hapa tuzugezuge mpaka mvurugano utakapotokea, nikiamini kwamba baada ya muda basi hivyo. Sijui ni nini kinachotokea hapa, sijui dawa inaenda kuleta mvurugano gani ama inaenda kumpa shida gani, mimi sifahamu. Na hata ukiniambia inaitwaje mimi sijui, ila rafiki huyu ndo amenipa na anasema hakuna uoga kwa sababu mtaalam anaenda kuifanya kazi hiyo, yuko makini na yeye ndo ameshauri hicho kitu kiweke kwenye kinywaji, sio sumu. Amosi anasema kweli mke wangu alitoka hapa, lakini nilifanya hiyo kazi, na baada ya muda mke wangu alirejea hapa, tukaendelea na story, tukapiga cheers na yeye akaendelea kupata kinywaji. Amosi anasema muda uliposogea, dakika tu kadhaa, nikaona kama mke wangu anaegemea meza, yani kama anaegemea meza, yani anailalia meza ambayo tumekaa. Nikamwambia vipi? Akaniambia sikia tu kupumzika, sikia uchovu, nasikia kuchoka, nasikia kulala.
Amosi anasema upesi sana nilimpigia rafiki yangu, yaani nilitoka hapa eneo moja nikampigia rafiki yangu nikamwambia, hii mbona inasielewi, yaani ndio inavyofanya mtu. Akaniambia basi mambo yamekuwa safi mapema sana, ingiza kwenye gari mpeleke hapo nilipokwambia. Hapo ukifikisha basi utajua wanamfanyia kitu gani. Ndio Amosi anasema basi na mimi kweli niliweza kulipa bill ya vitu ambavyo tumevitumia hapa. Nilimchukua mke wangu katika namna ya yani kalala kabisa, unafanya kumtumia nguvu kumweka kumpeleka kwenye gari. Amosi anasema fika tu kwenye gari, mimi upesi mpaka sehemu ambayo nimeelekezwa nimpeleke hapo, na hii inaelezwa huyu mtu ndo mtaalamu, hii kazi ataifanya na kila kitu kitakuwa sawa. Amosi anasema mimi kutoka hapo sijui ni nini ambacho kiliendelea, lakini mtu aliniambia nenda tu, utakuja kesho na vitu ambavyo nitakwambia uje navyo kesho, nitakwambia, nitakupigia simu. Nikamwambia kwa tamka saa ngapi? Akaniambia yani wewe usijali, kila kitu tuachie sisi, niachie mimi, yani upo mikono salama na mke wako yuko salama kabisa. Ni katika namna tu ya kuweza kulifanya jambo liende kuwa sawa, lakini sio kwamba mke wako amepata madhara yoyote. Amosi anasema kweli tulibadilishana mawasiliano na huyu mtu, mimi nikarudi nyumbani. Niliwasiliana na rafiki yangu kwa sababu yeye ndo kama chambo, yani yeye ndo sababu ya mke wangu kuyafanya haya, yani mimi kumweka hiyo dawa, sijui ni kitu gani, lakini vile kumleta hapa. Rafiki yangu aliniambia usiogope, usiogope Amosi, usiogope, mambo haya hufanyika. Mambo haya hufanyika. Amekwambia aje asubuhi unaenda na nini? Nikamwambia ameniambia atanipigia simu. Akaniambia kuisha. Hapo atakwambia tu uende labda na chai na vitu vidogo vidogo, yani kazi kuisha. Anamfanyia kazi. Nikamwambia kwa hiyo atatumia muda gani kuzinduka? Akaniambia mapema tu, tena ulivyoondoka tu hapo. Hawa watu wataalamu, kuna fikiri ile ina maana atalala mpaka asubuhi. Hivyo vitu vinaenda kwa muda wake. Pengine huwezi kujua akizinduka nini kitachoendelea. Wewe hebu tulia, relax. Tena lala kabisa. Asubuhi utaisikia tu simu yake. Amosi anasema Haya, anatueleza rafiki anaitwa Amosi katika kisa, mkasa na safari ya maisha yake. Kumbuka haya ni maisha halisi, unasikiliza kupitia Radio Kila FM. Uko wapi wewe? Unasikiliza simulizi sasa, utanifahamisha kwa 0764 923351, 0764 923351. Yes. Amosi anasema nakumbuka majira yakasogea, yani majira yakasogea, yani panaanza kupambazuka. Naona kimya. Unajua nilianza kupata woga, lakini kwa sababu nina mawasiliano nilipigia simu, lakini simu haipokelewi. Mpigia huyu mtu simu yake haipokelewi. Amosi anasema saa 1, saa 2, yani kama saa 3 kasoro. Kumbuka mtu huyo akanipigia simu. Amosi anasema mtu akaniambia unaendeleaje? Nikamwambia ni mimi niko salama. Na akaniambia sasa naomba uje na vitu fulani. Amosi anasema nakumbuka niambia tu uje na kwanza na chai, kazi imemalizika. Lakini katika namna ya kuweka sawa saikolojia ikae vizuri, tutumia tu lugha nzuri kwa mwenzako kwamba ilitokea changamoto katika namna tu ya kuweka sawa. Hebu njoo nitakuelezea vizuri, kwa sababu unajua kuna namna mtu ameweka mategemeo ya kiumbe wake ya kupokea kitu, alafu napotokea kitu kimetokea kama hiki, unajua kuna kuwa na kutokuwa na kuelewana vizuri kati yako wewe na yeye. Lakini hebu fika, nitakwambia cha kuzungumza. Amosi anasema kweli nilifika na daktari akaniambia sasa kilichofanyika hapa ni hiki, lakini si najua hamkukubaliana, ndio maana umetumia njia hii. Sijui, nafikiri rafiki yangu hakunieleza kila kitu, ameniambia juu juu tu, lakini nimefanya kazi yangu mimi katika namna ambayo nimepaswa kuyafanya. Amosi anasema nakumbuka nilimuuliza ukweli daktari, nikamwambia naomba nikuambie ukweli. Chanzo cha kufanya hivi sio kwamba mimi huu mzigo ulikuwa ni kwangu. Unajua tena familia zetu zina mambo mengi, nyumba zetu hizi milango inafungwa, lakini zina mambo mengi kweli kweli. Huyu mimi ni mke wangu kabisa, lakini kwenye moja na mbili unajua tena ikatokea hivyo ilivyotokea ya mtu mwingine, lakini ili katika namna ya kuondoa aibu ndio maana nikafanya jambo hili. Amosi anasema daktari akaniambia basi hakuna shida, yuko salama kabisa, tumefanikisha. Kwa hiyo hamna kinacholeta shida, ila yeye tu katika namna ya kumweleza unaweza kuzungumza naye. Unaweza kuzungumza naye, utamwambia tu ulipata kinywaji ghafla ukaanguka, lakini ulipofika hapa basi wataalamu wakacheki wakaona kuna hitilafu imetokea kidogo, changamoto imetokea ambayo wakisema iache itakuletea shida, aidha wewe upoteze maisha au hivyo. Kwa hiyo nafikiri usimwambie vitu vingi sana. Nikamwambia kwa hiyo daktari akaniambia usiseme kwa hiyo, wewe ongea nililokutuma, usiende kumwambia mambo mengi sana, na kama kuna mambo kama hayo, hebu onyesha tabasamu, onyesha kumpa pole, onyesha kuumia, onyesha kuumizwa na kilichotokea, usionyeshe kufurahi kwa kilichotokea, kwani atajua pengine ni katika namna ya makusudi umefanya. Sawa? Na sisi tutaandika vitu hapa tutakavyoonyeshea hayo mambo. Amosi anasema ukweli huu mimi na daktari peke yetu tunaujua, lakini ukweli huyu mwanamke aliamini ninachomweleza na akaamini zaidi daktari alichomweleza katika namna ya kujenga familia yangu. Na nimefanya hivi kwa sababu ninampenda kweli kweli huyu mwanamke, ninampenda haswa, na naamini kufanya hivi nimeweka mstari mkubwa kutenganisha. Hata kama alikuwa anaweka mpango baadaye wa kumpatia mtoto huyu mwanaume, lakini mimi nimetengeneza mstari mkubwa kweli kweli kuona kabisa hapa hakuna kitakachoendelea tena. Amosi anasema moyo wangu ndani una furaha kweli kweli, lakini sura inazungumza uongo, yaani sura imevaa uhusika wa kinachoendelea kuonyesha na mimi naumia. Nilimtia moyo mke wangu, nikamwambia Mungu atatupa tena nafasi nyingine. Pole sana baby, pole sana mama watoto, hili jambo Mungu atatuvusha na atatupa neema nyingine tena. Mke wangu aliumia kweli kweli. Maumivu ya mke wangu alizidi kunipa mimi simanzi kwa sababu niligundua kitu. Amosi anasema yasikia anakueleza. Amosi anasema niligundua kitu baada ya kuruhusiwa kurudi nyumbani, mimi na mke wangu, nikagundua mke wangu basi inaonyesha na mapenzi ya dhati na huyu mwanaume, yaani anampenda kweli huyu mwanaume. Kwani mke wangu tunafika nyumbani alilia kilio, yani kilio kikuu. Nikizungumza hivi naamini unanielewa. Yaani alilia kama yani alilia kana kwamba tumeshaweka turubai hapo nje, kuna msiba mkubwa labda. Na Amosi anasema mke wangu alilia sana. Sasa mimi napolia na mimi natamani kuhuzunika naye, lakini mimi naumia, napata hasira. Unaliaje kwa uchungu wakati haikuwa ni muhusika ni mimi? Yaani unajua, sijui unanielewa hapo. Yaani yeye mke wangu ameumia kweli kweli kwa kilichofanyika. Nakumbuka siku ya kwanza, siku ya pili, ya tatu, Nilifika tu mpaka mke wangu anafanya tunafanya kumlazimisha chakula. Yaani hataki kula, ana huzuni kwelikweli. Lakini siku nilikuwa mkali. Nakumbuka nilijikuta tu nimeshindwa kuvumilia. Nikamwambia mke wangu, kumbe hunipendi. Yaani hunipendi kabisa. Yaani jambo hili naona linakuhuzunisha kiasi kwamba labda yani kama vile ulidhamiria kumbebea ujauzito huyu mwanaume. Kwa nini umeumia kiwango kikubwa? Yaani kwa mfano wakati unaumia ungetakiwa umia labda ingekuwa ni ya kwangu, ujauzito wa kwangu mimi mume wako ambayo nimekustiri. Lakini unaumia na mwanaume ambaye ulisema hauna mapenzi naye tena. Baada ya kuniomba msamaha, unanifanya nianze kuhisi kuna vitu pengine vinataka kurudi kati yako wewe na yeye. Kwa nini umeumia kiwango kikubwa? Amosi anasema mke wangu alinijibu majibu ambayo sikutegemea. Akaniambia, kwa nafikiri huyu nilimbeba kwenye tumbo langu ni mbwa. Hata mbwa mwenyewe lazima angepata simanzi. Eti unafikiri ni rahisi? Amosi anasema nikamwambia mke wangu, lakini si tulishia kujaribu kutafuta namna ya kutoa hicho kitu na ukasema uko tayari kutoa na ila tu unaogopa. Sasa kwa nini uumie kiwango hiko na wakati Mungu akupenda tu jambo limetokea automatic? Mke wangu nakumbuka akaniambia, aha, sasa naanza kupata picha. Mungu akupenda, jambo limetokea automatic. Kwa mimi automatic kivipi? Kama kuna namna moja ama nyingine umehusika na hili jambo, yaani nitakapogundua, nikigundua. Amosi anasema mimi mke wangu ananiambia kuna kitu kama umefanya basi mimi nitakapogundua sitakuacha salama. Yaani maneno haya yalinifanya mimi nimpige kibao mke wangu. Kiukweli nimeshindwa kabisa kucontrol hasira, nimeshindwa kabisa. Yaani nakumbuka unajua ukiwa na hasira, sikia nakueleza, yani unajikuta maneno kila kitu unakiongea. Nilimpiga kibao cha pili, nikamwambia naam, mimi ndio mwanaume na nimefanya kwa sababu nakupenda na ni ndio nimefanya mimi. Ulitaka niwe zoba, ulitaka niwe bwege, yani mimi nikae na wewe alafu azaliwe mtoto ambaye mwanaume ni mwingine, na hii ni ndoa. Na hata mimi ni mwanaume mwenye moyo sana, ningepaswa nikufukuze. Mwanamke huyo aliongea kwa hasira akaniambia, basi nikurahisishie, ninaingia huku ninakusanya kile kilicho changu, sasa ninaondoka. Sio ulipaswa kunifukuza mimi, ninaondoka. Na Amosi anasema huo ndio udhaifu wangu na anajua udhaifu wangu. Amosi anasema mwanamke huyo akiliposhika tu begi, mimi nilimsogelea karibu kwa kumuomba msamaha kwa sababu ninampenda kweli. Yaani ninampenda sana. Nikamwambia nakuomba unisamehe. Nafanya kwa sababu nakupenda. Na ninakupenda sana. Narudia kusema ninakupenda na sikutaka mimi nione haya yanafanyika. Hebu ona tu mimi leo hii napata mtoto huko nje na kuletea hapa. Akaniambia hata kesho nitawalea, lakini sio mimi. Kwa mfano ningepoteza maisha, sawa, yani umefanya haya ili umefanya kwa ajili yako, yani wewe ujiridhishe, lakini ulishia kufikiria kwa familia yangu. Bahati mbaya imetokea nimepoteza maisha. Uone kama ungeharibu maisha ya familia yangu kabisa. Sawa, wewe umefanya ili mimi nikuridhishe wewe. Vipi wanaonitegemea mimi, walio nyuma yangu, ndugu zangu, wazazi wangu, Nikipoteza maisha, wewe ni mwanaume katili sana, ni mwanaume mbaya sana. Sikufichi na kuapia kwa jina la Mwenyezi Mungu, sikufichi. Nikisema nibaki hapa nitakufanyia na mimi kitu kibaya, nitajikuta na kulipiza, sitakubali. Sio rahisi, nitayasahau haya mapema. Naomba niende nyumbani kwetu nikapumzike, nikapumzisha akili, nipumzishe mawazo.
Yaani naomba niende kapumzike. Amosi anasema kwa kiwango kikubwa sana nilizungumza na mke wangu, hata kumsihi, kumwomba nisamehe. Nikamwambia wewe ni mke wangu nakupenda sana. Si rahisi mimi kupata mapenzi kwa mtu mwingine, yani kuanza kumpenda mtu mwingine. Itanichukua muda. Nakupenda wewe sana. Tazama, sisi tuna familia, mimi ni mtu mzima sana. Hata umri nilionao mimi sio kwenda kutafuta mwanamke mwingine tena. Mwanamke wangu nakumbuka alinijibu akaniambia, wewe umri wako sio kutafuta mwanamke mwingine. Mimi umri wangu unanifaa kabisa kutafuta mwanaume mwingine. Mwanaume mwenye huruma, mwenye mapenzi, mwenye upendo. Wewe ni katili. Tena napiga kifua kabisa unasema eti nimefanya mimi. Muone mbicho wake. Mwanaume katili kweli, usiniguse. Yaani usiniguse, nitakupigia kelele unanibaka. Usiniguse. Amosi anasema yaani mimi unipigie kelele na kubaka kati mimi ni mume wako? Wewe ni chizi. Akaniambia unaona, yaani dakika chache unaniomba msamaha, dakika chache unataka kunipiga kibao tena. Kibao cha ngapi hiki unanipiga? Alikwambia mwanamke anapigwa nani? Sikia toka. Amosi anasema huyu mwanamke alifungasha kila kilicho chake. Amosi anasema mwanamke aliondoka. Ndio. Kweli baada ya mwanamke kutoka hapa nilianza kujuta, kwani ningekaa kimya angejuaje? Ni hasira. Hasira amenipandisha hasira sana. Kwa nini anasapoti? Yaani kwa nini asapoti wakati ameshakosea? Yaani inaonyesha anampenda huyu mwanaume. Unajua kwa kiwango kikubwa mimi nilimeumia sana. Sijui kama kuna mtu ananisikiza hapa amevaa kiatu changu kwa mwanaume mwenzangu. Naweza akafeel namna ambavyo mimi na feel. Yaani wewe umetulia nyumbani na mke wako ambaye mnapendana sana, mmeshare mengi, ni mke wako kabisa wa ndoa, anakuwa mjamzito na mimba ni ya mwanaume mwingine. Na katika namna ya kuonyesha kabisa kuwa huyu mwanamke anaonyesha kabisa upendo wa dhati kwa huyo mwanaume, anasikitika masikitiko makubwa mimba hii kutoka, kwani anaona pengine amekosea. Yaani alitaka kabisa, ina maana alidhamiria kumzalia huyu mwanaume. Sijui kuna kitu na feel hapo kama baba, kama mwanaume. Ndio, hiko ndo mimi ambacho mimi nimefeel. Yaani mimi kuna kanamna najuta, ndio kaondoka mwanamke huyu, lakini kweli nilipata nafasi ya kushare na rafiki yangu, aliniambia umeongea kwa nini? Usingemwambia ukweli. Nikamwambia nimejikuta na hasira sana, nimeshindwa kulibeba hili jambo. Tumetofautiana. Tumetofautiana, mimi nimeshindwa kabisa kulibeba. Chana nalo. Mimi naamini watoto wangu wako salama. Dada yuko hapa, anawahudumia watoto wangu vizuri, na nipo katika kipindi ambacho hata sihangaiki tena na mambo ya wanawake. Tumuombe Mungu tu, muda atakaoona yamepaswa kurudi atarudi, atarejea. Siwezi kulazimisha mimi mambo. Amosi anasema. Haya, anatueleza rafiki anaitwa Amosi. Amosi anasema natamani niendelee kukupeleka taratibu taratibu, ili uendelee kufuatilia simulizi nzuri ambayo naamini ina mafundisho makubwa sana tangu tumeanza na tunapoelekea. Basi naamini kuna picha na darasa kubwa unalipata. Wako wengi wanatamani kumfahamu na kumwona Amos. Ndiyo, mimi nitakupa namna ya kuweza kumwona kupitia ukurasa wangu wa Instagram. Ni rahisi tu, unaweza ukaingia sasa kupitia Instagram ukiandika tu Kijumbe Brand. Yes, ukiandika tu Kijumbe Brand utapata nafasi ya kumuona Amos. Utapata nafasi ya kuiona picha yake. Ingia Instagram, andika tu Kijumbe Brand. Kwa hiyo kunafuatilia simulizi, lakini huko pia unapata nafasi ya kutazama kile ambacho kinaendelea zaidi. Ni rahisi tu. Ukiingia Instagram andika tu Kijumbe Brand, utanifollow hapo na moja kwa moja utapata nafasi ya kumuona Amos. Wewe mwenye simu yako hapo smartphone, una bando lako, basi ingia hapo, andika tu Kijumbe Brand, unganisha neno, andika tu Kijumbe Brand, utapata nafasi ya kumuona Amos na utaweka maoni yako, alafu mwisho tunapohitimisha simulizi ya Amos nitapata nafasi ya kuyasoma maoni yako. Amos anasema nakumbuka muda ukasogea, ni muda sasa umepita.
Kumbuka mwezi wa pili, miezi mitatu kuteka. Unajua katika kila namna ya familia zetu hizi tumefanya namna ya kuweza kuyaweka sawa haya mambo, ndio. Lakini mwenzangu yeye majibu anaojibu na utayari wake anaeleza kwamba yeye hayuko tayari kabisa, anatamani kutulia. Yes, jibu lake ni hilo tu, anataka kutulia, hayuko tayari kabisa. Amosi anasema mara ya kwanza tuliweza kutuma watu ambao wao ni wahusika. Nikizungumza hivi naamini wala walio kwenye ndoa wanaelewa. Ehe, ndio, kwa imani yetu na taratibu yetu wale wadhamini, kwa maana ya kwenda kuyaweka sawa, lakini bado Amosi anasema mwanamke huyu alisema yeye yuko tayari, wala familia yake wao hawako radhi katika ile. Amosi anasema nakumbuka mara ya kwanza, mara ya pili na mara ya tatu mwanamke huyu alikuwa anatoa jibu hilo la moja. Amosi anasema nitegemea nipate utetezi pengine katika namna ya familia yake kuzungumza. Amosi anasema lakini wao na nafasi ya mtoto wao waliona wako sahihi kabisa. Amosi anasema watoto wangu ni wakubwa kwa sababu wako na binti na binti anawahudumia vizuri napo ipasavyo. Amosi anasema siku zikasogea. Sasa majukumu ambayo mama alikuwa anayafanya, yani huyu mke wangu, mimi nakuwa niko busy sana. Sasa safari zangu, majukumu yangu yamerejea, na maana mimi niko busy kweli kweli. Amosi anasema ilibidi dada huyu awe anafanya kazi, kufua pia nguo zangu, usafi wa chumba nacholala, yani majukumu yote huyu binti aliyekaimu yeye ndo akawa anayafanya. Amosi anasema siku zikasogea. Amosi anasema nakumbuka siku hii mimi nimerudi nyumbani, ni muda sasa umepita, ni muda sana, na kwa namna moja ama nyingine, kwa taarifa tu za juu juu, unajua tena naelezwa kwamba mke wako bwana yuko, inaonekana amerudiana na yule bwana, yani inaonekana mapenzi mubashara na yule bosi wake, ndio, na kazini amerejea. Nakumbuka nilipata nafasi ya kumpigia simu mke wangu, nikamweleza nasikia umerudi kazini, kwa ruhusa ya nani? Na Musa anasema mke wangu alinijibu, he, ruhusa? Unaambia wewe kama nani? Nipo kwetu. Unataka mimi nyumbani kwetu niwalishe nini? Na sijataka nikusumbue, najua una mzigo mkubwa wa kuhudumia watoto. Bado nikuombe wewe pesa. Mimi kurudi kazini wewe kinakuuma nini? Nikamwambia tunakumbuka mara mwisho tulifikia wapi na unakumbuka maamuzi kama mume wako? Akaniambia, hey, eti mume wangu, mume yupi? Amosi anasema nikamwambia unasema? Hey, mume yupi? Nikamwambia unanijibu hivyo? Akaniambia sikia nikwambie. Wewe unajua unapata pressure zako za kupanda na kushuka. Mimi nimerudi kazini. Bosi wangu amenirudisha kazini na nimeomba nirudi kazini. Sasa sijajua wewe unahisi nini. Unataka nikusumbue nikuombe hela wewe? Na familia yetu. Si unataka kuniua wewe? Yaani mimi nataka sasa, namshukuru Mungu amenitoa hai kwenye mikono yako. Hajanitoa nikiwa mfu. Yaani inabidi sasa nitumie pumzi yangu kupambana. Ningekuwa leo sipo, wazazi wangu wangekula nini? Ndugu zangu wanaonitegemea. Alafu kumbuka mimi nimesomeshwa. Umesikia? Amosi anasema nilichoka. Choka kweli kweli, lakini nakumbuka nilimwambia kitu kimoja. Nikamwambia sawa, nilikuwa nasubiri tu nipate majibu hayo kwa mara nyingine tena. Nimeonyesha kabisa wewe huniheshimu na unanidharau. Amosi anasema nilikata simu. Amosi anasema niko hapa chumbani. Amosi anasema nakumbuka mlango wa chumba uligongwa. Amosi anasema nikafungua mlango, ni huyu dada. Akaniambia baba, chakula tayari. Nimekuja kuambia chakula tayari. Lakini dada aliniambia samahani baba, mbona unalia? Amosi anasema ni kweli macho yangu yale yamejawa na machozi yananilengalenga kwa sababu ya majibu na vitu ambavyo mimi navisikia na ambavyo vinafanyika. Amosi anasema huyu dada alinisogelea, ni binti wa kazi, akaniambia, baba, mbona unalia? Chakula tayari. Lakini Amosi anasema sikujibu chochote. Huyu dada alitoka nje akaenda kuchukua chakula, akanisogezea na kiti hapa, akaniwekea hapa. Akaniambia, baba, nimeona huwezi kutoka, nisikusumbue, chakula hiki hapa, sisi kuja tukale pale na watoto. Amosi anasema binti alirudishia mlango, mimi nikabaki hapa. Kweli hiki chakula sikula kabisa. Amosi anasema unajua kuna namna fikra, mawazo, ndio. Amosi anasema nimechoka akili yangu. Amosi anasema niliingia kitandani nikapumzika. Nakumbuka majira kama ya saa 5, saa 5 usiku. Kumbuka mlango unagongwa. Sasa kwa sababu mimi nimefunga kwa ndani, nikamwambia unasemaje? Na kumbuka atakuwa ni huyu dada. Akaniambia baba, nauliza tu unaendeleaje? Na je, mbona matunda yale hujala? Kwa sababu Amosi anasema vitu vingi ambavyo binti kanitengea vipo kama vilivyo, na vingine nilivirudisha huko. Nikamwambia niko sawa, usijali, tutazungumza asubuhi. Amosi anasema nakumbuka asubuhi pamepambazuka, binti aliniandalia kile kinachoweza kuandaliwa. Amosi anasema mimi nimetoka hapa. Kumbuka binti akanieleza, akaniambia baba, unaendeleaje? Nikamwambia mimi naendelea vizuri sana. Nyie mmeamkaje? Akaniambia tuko salama kabisa. Lakini baba, jana hukula chakula kabisa na nimeona utapata shida. Nimekutengenezea uji mwepesi. Uji mwepesi natamani uanze nao. Yaani sasa hivi ni saa 5. Yaani hata baba, hata muda wa kupata kifungua kinywa kile asubuhi saa 1, saa 2 ushapita. Saa 5 hii bora tu uanze tena uji mwepesi, ni mzuri sana. Amosi anasema nakumbuka binti alinipatia uji nikanywa hapa, yaani ndo natoka hivyo. Lakini nilipokunywa uji nilisikia kama kuna kakitu kamepita, yaani kama kuna ka afadhali nimekasikia. Yaani kajasho fulani, kajasho kembamba kakatoka. Nikaona kweli kama kuna kakitu. Nikamwambia niongeze tena kidogo. Uji ni mzuri, ni mtamu. Nakumbuka alitabasamu, akaniongeza tena. Musa sema sasa huu wa pili nikawa kunywa kidogo kidogo. Na Musa sema kama napoendelea kunywa uji na mtazama, nilianza kumtazama kwa namna tofauti. Namna ambavyo anazunguruka hapa, namna ambavyo yuko hapa anaingia anatoka. Yaani mimi niko namtazama tu. Huko napata uji taratibu. Taratibu uji unashuka na pia macho yanapata fahari yake. Amosi anasema nilipomaliza nilimwambia asante, mimi naelekea kwenye majukumu. Nitoka. Amosi anasema lakini siku nzima kama kuna namna tu huyu binti naanza kumfikiria kwa utofauti. Sijui. Amosi anasema kumbuka sana nilipomlipa mshahara wake aliniomba. Akaniambia nakuomba sana baba nitoke, kuna vitu vyangu vidogo vidogo naenda kununua. Amosi anasema akaniomba sana kwa sababu hatuna mtu mwingine wa kubaki na watoto, ingawa watoto ni wakubwa, lakini namna tu nyumbani pasibaki bila mtu mzima yote. Akaniambia nakuomba sana baba nijue siku gani wewe upo Natamani nitoke, itanitumia kama siku moja nzima, naenda kufanya manunuzi yangu ya vitu vyangu vidogo vidogo. Nikamwambia kuna shida. Amosi anasema siku nikabaki, binti udada akatoka ili kwenda kununua vitu vyake anavyosema hivyo. Kwa mimi nikabaki nyumbani na familia na watoto wangu hao. Amosi anasema muda ukasogea na kweli alirudi. Amosi anasema kuanzia siku zilizofuata, Amosi anasema huyu dada alianza kupiga mapigo ambayo kimsingi mimi niko nashangaa, kumbe huyu binti ukimzingatia, ni kama ukimzingatia hivi, kumbe anakuja kuja, yani kuna namna namuona kwa utofauti. Amosi anasema sijui mavazi anayovaa kwa sasa ama kwa namna ambavyo anajiweka. Amosi anasema alianza kupendeza. Amosi anasema sijui, lakini mimi ninapoeleka kwenye majukumu yangu naona kama kuna namna naanza kumchukulia kwa utofauti huyu binti humu ndani. Haya, natueleze rafiki anaitwa Amosi.